Hii ni Habari Clouds na leo ni siku ya Jumatano tarehe 29 ya mwaka 2016. Siku zote tunajifunza na hata siku ya kufa unajifunza kufa halafu unaishia. Mimi naitwa Harris Kapiga. Leo utapata mambo mengi mazuri, si taarifa tu, lakini kuna vitu vya kujifunza. Twende sote, mimi na wewe.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa zinaitwa Habari Tanzania. Wakuu wapya wa mikoa na wilaya wamekula kiapo cha uadilifu Ikulu jijini Dar es Salaam, huku mkuu wa wilaya mteule wa wilaya ya Serengeti akitenguliwa uteuzi wake kwa madai kuwa aliteuliwa kimakosa. Rachel Chizoza ameandaa taarifa inayosomwa na Doto Bahem.
Kwa viongozi wa ngazi za juu katika serikali ya awamu ya tano, kipaumbele kimekuwa ni kiapo cha uadilifu.
Ninaelewa kwamba ukiukwaji wa masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya viongozi wa umma.
Kabla ya kula kiapo hicho kwa wakuu wapya wa wilaya na mikoa, Kamishna wa maadili Salome Kaganda ametangaza kutengua uteuzi wa mkuu wa wilaya mteule wa wilaya Serengeti Emili Ntakamulenga kwa madai kuwa aliteuliwa kimakosa, ambapo nafasi hiyo imetolewa kwa Nordin Hassan Babu. Kiapo hicho kilitanguliwa na nasaha kutoka kwa Rais John Magufuli ambaye amewataka viongozi hao kutekeleza majukumu yao kwa maslahi ya wananchi.
Sitegemei na wala sifikirii kwamba ninyi wateuliwa mkawe chanzo cha kutengeneza matatizo katika maeneo yenu. Simamieni haki.
Awali akizungumza na wakuu hao wa wilaya, makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amewataka kusoma alama za nyakati, huku Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akitaka kuwekwa kwa usimamizi wa karibu kwa fedha za maendeleo zinazokwenda katika halmashauri.
Lakini inawezekana pia katika kufanya vizuri kule nyuma kuna mambo ambayo yanataka marekebisho. Kuna wapya walioingia, someni kwa waliokuwepo, someni alama za nyakati.
Kwamba fedha zinazokwenda kwenye halmashauri hizo unazisimamia. Kwanza unazifahamu, mbili unafuatilia mwenendo wa matumizi yake, lakini pia hakikisha mradi unaotekelezwa unakuwa na thamani ya fedha iliyoletwa.
Clouds TV imezungumza na baadhi ya wakuu wa wilaya ambao wanaeleza mikakati yao.
Kuwafanya wananchi wa Longido kuondokana na hali ngumu ya kujiwezesha kipato na actually na kiuchumi.
Yaani nitahakikisha kwamba nawasisitiza kufanya kazi kwa bidii katika maeneo yao waliopo ili wasiweze kupata njaa. Naamini kwamba ardhi tumepewa na Mwenyezi Mungu, ukiitumia vizuri inatoa chakula.
Nafasi zote huwaga zimepangwa. Kwa hiyo kama umefika mahali afu naambiwa uliteuliwa kimakosa, haukutakiwa, basi inabidi tu ujipange uanze maisha mengine, kwa sababu hakuna kukata tamaa maishani siku zote. Tukiachana na habari hiyo, Mahakama Kuu Kanda ya Arusha imetengua matokeo ya uchaguzi wa jimbo la Longido yaliyompatia ushindi mbunge wa jimbo hilo Onesmo Ole Nangole wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Beatrice Gerard yeye ameandaa taarifa inayosomwa na Jacqueline Kombe.
Kutenguliwa kwa ushindi huo kumekuja kutokana na mahakama kujiridhisha kwamba kulikuwa na dosari zilizojitokeza katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 25 mwaka jana. Hukumu hiyo iliyosomwa na jaji mfawidhi kanda ya Bukoba Silvangilwa Mwangesi imetengua ubunge wa Onesmo Ole Nangole baada ya kuridhika pasipo na shaka kwamba alifanya fujo katika chumba cha kufanyia majumuisho ya kura Oktoba 25 mwaka jana. Mara baada ya kutengua uchaguzi huo, Jaji Mwangesi ameelekeza uchaguzi mwingine ufanyike katika jimbo la Longido kwa kuwa ulikuwa batili, na pia ameelekeza hati ya kutengua matokeo hayo ipelekwe haraka kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kwa ajili ya kuandaa uchaguzi mwingine. Baadhi ya wakazi wa Longido na Arusha mjini wamekuwa na maoni tofauti tofauti.
Kwamba mahakama imefanya vizuri, na mimi binafsi nilifurahia sana kwa sababu ilikuwa ni sehemu ambaye ilikuwa uchaguzi haukuwa haki na huru.
Nimeupokea mimi binafsi, nimeupokea vizuri sana. Tumeshinda kihalali bila shida yoyote.
Clouds TV imezungumza kwa njia ya simu Na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Freeman Mbowe, ambaye ameelezea mtazamo wake baada ya hukumu hiyo.
Na katika hatua ya sasa wanasheria wa chama wanapitia kwa kina hukumu hiyo, na ni kusudio la chama kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Lakini katika hatua ya sasa siwezi nikazungumzia ni maeneo gani zaidi ambayo tunafikiria kwamba pengine mahakama haikuyatia maanani, lakini baada ya uchambuzi wa wanasheria wetu then tunaweza tukatoa kauli rasmi kama chama.
Asante sana Beatrice Gerard pamoja na Jacqueline Kombe. Abiria wanaotumia usafiri wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam wenyewe wameeleza kuwa mfumo wa matumizi ya kadi ya kielektronic umekuwa adha kwao baada tu ya kulazimika kutumia muda mrefu kusubiri huduma kutokana na tatizo la mtandao. Taarifa ya Ntebashima Edward inasomwa na Sofia Case.
Usafiri wa mabasi yaendayo haraka unaendelea kushika kasi, lakini watumiaji wake wanapitia milima na mabonde katika kutumia usafiri huo. Yalianza matumizi ya tiketi katika usafiri huo, changamoto kubwa ikawa ni adha kwa abiria inayosababishwa na tatizo la mtandao. Hatimaye yakaanza matumizi ya kadi za kielektroniki kwa lengo la kupatia ufumbuzi tatizo la mtandao kwenye malipo ya nauli. Ni siku kadhaa zimepita tangu kuanza kwa mfumo huo, na tayari baadhi ya abiria wameelezea kukumbana na tatizo la mtandao linalolazimu kusubiri kwa kipindi kirefu.
Mtandao na mtandao hilo limeshaanguka mara moja hivi, nishafika stendi nikaambiwa network inasumbua. Kwa hiyo tukakaa na ili tutoke, tukawa tumeondoka tena. Ni network wanadai wa mida kama saa 6 si saa 7 inakuwa inasumbua eti.
Tatizo hilo likailazimu Clouds TV kumtafuta msemaji wa mradi wa mabasi yaendayo haraka na mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa mabasi jijini Dar es Salaam DACOBOA, Sabri Mbaruk, na hii ndiyo kauli yake.
Mimi vituoni kote nimepita, katika kitu ambacho hakina shida ya kusoma ni kadi. Inakuja shida tu imenitokezea na mimi niko pale, kadi moja wanataka kutumia zaidi ya mtu mmoja, hilo ndio inakuwa shida, kuwa haikusoma tena pale mpaka baada ya muda mrefu tu, baada ya mtu mmoja mwingine, ile sababu ya mtandao ulikuwa uko down, kwa sababu hakuweza kukata ticket, akataka kutumia kadi ya mwenzake, walikuwa pamoja mtu na mwenzake.
Hata hivyo, pamoja na kubaini tatizo hilo kwa abiria, anaahidi kushughulikia kilio cha abiria.
Sasa hivi wananiambia nitafuatilia, lakini niangalie, ni sababu mantiki zima ya kutumia kadi ni kuto kusumbuka na masuala ya mitandao iliyokuwa chini, isihusiane nayo, isizuie kama ilivyokuwa kwenye tiketi zile za karatasi.
Kadi hizo za elektroniki ambazo zinauzwa kwa shilingi 5,000, huku 500 ikiwa ni gharama ya kadi na 4,500 ikiwa ni nauli, zinatolewa katika vituo vyote vikubwa vya mabasi hayo.
Shukran sana Ntebashima Edward pamoja na Sofia Kesi. Bunge limepitisha mswada wa marekebisho ya sheria ya ununuzi wa umma wa mwaka 2016 kwa lengo la kuziba mianya ya upotevu wa fedha za serikali. Jerome Resasi ameandaa taarifa inayosomwa na Mahija Zayumba.
Wakati wa mjadala huo, wabunge wameonyesha msimamo wao na kufanikiwa kushinikiza baadhi ya vipengele vilivyopendekezwa na kamati ya kudumu ya bunge la bajeti ili kuleta tija kwa wananchi kubadilishwa.
Nilikuwa ninaomba sana kauli ya utumbuaji majipu uendelee kuangalia ni namna gani makampuni ya Kitanzania hayanyanyaswi.
Ningeshauri serikali sasa ijipange kuwa na fedha taslim katika akaunti zake ili mtoa huduma huyu anapotoa huduma apate malipo yake kwa wakati.
Wakala wa huduma ya ununuzi serikalini GPSA ni moja ya taasisi iliyolalamikiwa kutokana na utendaji kazi wake. Waziri wa Fedha na Mipango anataja nafasi ya wakala huyo baada ya marekebisho ya sheria.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia ibara ya 17 ya mswada imefanya marekebisho katika kifungu cha 50 cha sheria ya ununuzi wa umma ili kwanza kuondoa sharti la kuwepo kwa mikataba baina ya wakala wa huduma ya ununuzi serikalini GPSA na wazabuni iliyofungamanishwa na bei ili kuondoa utaratibu wa kupanga bei elekezi na badala yake taasisi nunuzi zitafanya utaratibu wa ununuzi kwa kuzingatia bei ya soko kwa wakati husika.
Sheria hii itaanza kutumika mara rais atakapotia saini, na matumaini ya wananchi wengi kuwa mabadiliko ya sheria hii yatapunguza vitendo vya ufisadi katika sekta hii ya manunuzi ya umma ili kuleta tija kwa jamii.
Asante sana Jerome Risasi pamoja na Mahija Zayumba. Taarifa hiyo inanipa mimi nafasi ya kukupa wewe nafasi pia kwa ajili ya kuona jicho la mwewe ambalo siku zote huwa halifumbi, linakuwa wazi tu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unaona vitu ambavyo vinapaswa kuonwa na wewe. Karibu katika jicho la mwewe.
Tengenezeni, ndiyo, tengenezeni. Safi sana. Hivyo ndivyo mwewe anavyopenda. Sasa anapoonyesha basi mnainuka maofisini na haraka haraka mnatekeleza. Siku chache zilizopita mwewe alipita katika barabara hii iliyopo katika mji wa Bukoba na kujionea namna ilivyoharibika, imechoka, yani imechoka, haifai hata kuitazama tu, si kupita juu yake. Lakini kwa kutambua majukumu yao, watendaji wa mji huu wa Bukoba wametoka maofisini na sasa ukarabati unaendelea. Si unaona? Tengenezeni bwana, ndio ukubwa huo. Licha ya pongezi hizi kutoka kwa mwewe, mwewe anawashauri barabara hiyo itengenezwe kwa kiwango kinachostahili, sio kuweka viraka tu. Ndiyo, itengenezeni vizuri, acheni kuwekaweka viraka, alimradi tu muonekana mmefanya kazi, maana viraka hivyo havitasaidia kitu chochote. Kutoka Bukoba, mwewe anaondoka zake kiroho safi, yaani roho yake kwatu burudani huyo.
Swaiba Mwewe ametupatia nafasi ya kuendelea mbele, na punde mimi na wewe tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.